Wa magazeti tunaanza na Daily Nation, lakini ni kwamba taarifa hizi zote zinaangaziwa tu masuala haya kuhusiana na Kinoti. Standard Haji akihadithia vile kazi yake ilikuwa ngumu, lakini Daily Nation, Kinoti mashakani, Kinoti man on the cross in nasty fraud. Unajua nini wanasema sasa? Kitumbua kimeingia mchanga kwa Kinoti. Alikuwa anasimamia DCI, inasemekana sasa yanamwandama. Yapi yanayohusu mauaji? Pengine huenda akafunguliwa mashtaka. Ukurasa wa 2 na 3. The former DCI boss is accused of political witch hunt. Atatoboa. Inasemekana kwamba huyu Kinoti, baadhi ya zile kesi umesikia za mauaji, yeye kama mdosi wa DCI ataeleza. Ukurasa wa kwanza. Tukizamia gazeti hili ukurasa wa 8, kunazo taarifa ambazo Gachagua launches drive to create 1 million jobs. Naibu wa rais amezindua mpango ambapo wana mipango ya kuajiri ama kuzungumza na washikadau ili waweze kuajiri ama kutoa ajira milioni 1 kwa Wakenya. Hebu soma gazeti hili ukurasa wa 8 ujue hizi ajira zitatoka wapi. Wanasema private sector ndio itatoa hizi 1 million jobs. Twende ukurasa wa 10. Taarifa za kusikitisha. Kuna mtoto mmoja ambaye aliaga Kenyatta akiwa amejeruhiwa, wakajaribu vile ambavyo wangeweza kumuokoa, lakini mama yake jana alihadithia Senate. Unakumbuka ile mtoto alikuwa na fork, jembe kwenye kichwa? Mama anasema mtoto wake alingoja 14 hours kabla madaktari wa Kenyatta wamhudumie. Walimpokea emergency room, ako na fork, jembe kwenye kichwa, lakini ilichukua muda wa masaa 14 ndiposa daktari wakamhudumia. Na wa kwanza kabla ahudumiwa akaulizwa, aliingia hospitalini 6:30 p.m. Oktoba 11, lakini imagine alikuwa anashughulikiwa saa 7 mchana siku iliyofuatia, na akaulizwa una 20,000 kwanza ndio tuanze kushughulika, 20,500. Akawaambia mimi sina 20,500, nina, akalipa 1260 admission ambazo alikuwa ameomba, akawaambia hiyo ndio niko nayo. Ni kisa cha kusikitisha kwamba Kenya hii kama huna pesa unaweza ukakufa tu ukiangaliwa. Mgonjwa wako anaweza akafia laini tu, akafia tu kwenye laini, atafariki akiwa hapo kwa sababu huna pesa. It is a sad state of situation. I hope one day kutakuwepo kwamba Mkenya anaweza akaingia kwa hospitali akapata matibabu pasipo mtu kuweka pesa mbele. I know these hospitals need money to run, but turudi Standard. Anger greets Haji shock confessions. Haji naye anasemaje? DPP anasema kazi yangu ilikuwa ngumu. Anasema former DCI Kinoti hakuwa anafanya kazi yake. Ndio maanake unaona saa zingine kesi zingine ni ngumu sababu DCI haifanyi kazi yake. Soma mengi kwenye ukurasa wa kwanza. We expert to Ruto, wataalam wa masuala ya kiuchumi wamwambiaje Rais Ruto? Focus on graft war then tax reforms. Wanasema ndiyo rais unataka ushuru, lakini umeziba yale mashimo ya ufisadi, ama ushuru utakuja kwa mkono mmoja na upotee kwa mkono mwingine. Wanamwambia rais, kwanza weka roadblocks mahali, ziba mashimo yote, mianya ya ufisadi, alafu sasa itisha ushuru, hapo utakuwa sawa. Ukurasa wa 4 soma mengi zaidi. Kwenye ukurasa wa 9, kama wewe unafanya kazi na serikali, wewe ni civil servant, Mama Jumwa anasemaje waziri? 100 days wafanyikazi wa serikali Mtapata kakitu, nyongeza mshahara we 100 days. Aisha Jumwa waziri amesema. Lakini twende huko Murang'a. Kazi nzuri, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, you know what, ameanzisha mpango wa kuhakikisha wananchi wake over 20,000 wa wananchi wake katika eneo la Murang'a watasajiliwa na NHIF. This is good, governor. Headline: Njama ya Ruto kufyeka Kalonzo. Njama ya Ruto kufyeka Kalonzo. Ukitaka kujua anafyekwa vipi, soma ukurasa wa pili Taifa Leo. Sitazamia sana hayo. Nataka twende kwenye dondoo. Mpo? Tunaelekea Ololmasani huko Narok. Pasta akerwa mke akialika mhubiri kuombea ng'ombe. Sasa inasemekana huyu ni pasta akatoka kwenda kuhubiri injili kwenye makrusade, iende mbele injili yo, iende mbele. Yeye ako kwa crusade tu, akamaliza crusade ya kwanza, akaenda ya pili, akirudi nyumbani, ngongo ngongo, baba, tunaombea ng'ombe, huyu ng'ombe akaje, we huyu ng'ombe, huyu ng'ombe, kunaendaje huku kwangu? Huyu ng'ombe baba ndio ng'ombe wa kipekee kwa hii boma, tunaomba huyu ng'ombe, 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 ng'ombe. Pasta akaingia na mlango, kuingia akakuta kumbe mke wake ameita mhubiri mwingine akuje kuombea ng'ombe wao ambaye alikuwa hali mahututi. Pasta akashindwa, yaani mi maombi yangu haiwezi fika mahali mpaka ulete mhubiri mwingine.